Nini nyoko mura eh?
Yaani sijui tena kama nitaendelea na shule, maana wewe ndio chanzo cha yote haya. Lakini bado umeona haitoshi, umeenda kumsingizia mtoto wa watu hii mimba, wakati hajui chochote kuhusu hii mimba.
Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika, la nahisi violini na
Ni bora nimekutana na wewe hapa, maana huu mguu unauona huu nilikuwa nakuja huko kwako. Kumbe wewe dada mnafiki eh? Nasema hivi, na mwaka huu mtanichukia mpaka mwisho wa dunia. Kule kote kuniuliza uliza kuhusu mwanangu kwamba mjamzito, kumbe wewe mwanzo mwisho unaijua eti eh? Unajua kabisa kwamba mdogo wako ndo kampa mimba mwanangu, si ndio? Sasa nakwambia hivi, kwa kitendo alichokifanya mdogo wako kwa mwanangu, sitamsamehe mpaka naingia kaburini.
Mama Sesi, hivi umechanganyikiwa? Nakuuliza, umechanganyikiwa? Mimba ya mwanao anahusikaje mdogo wangu? Acha kumsingizia kesi ya uongo mdogo wangu. Maana namjuaga hanaga hayo mambo. Wewe ndio kaendelea kusubiria mjukuu asiyekuwa na baba. Maana Sesi hataki kumtaja baba yake.
Ah, sawa kabisa. Wakati mimi naenda kulea huyo mjukuu asiyekuwa na baba, basi wewe na mdogo wako mjiandae, maana atanyea ndoo mpaka mwisho wa dunia. Acha tuangalie panapovuja.
Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika, la nahisi violini inatoa mlio wa maumivu kama moyo wangu ulivyovunjika. Kimya changu kina siri nzito ya upweke usiokuwa na mwisho.
Odi. Odi. Odi.
Ah, umejileta. Samaki mwenye umeingia kwenye chambo. Samaki mwenye umefuata chambo. Nimependa hiyo. Sasa. Haya. Umejileta mwenyewe. Si ndio? Umejileta mwenyewe nakuuliza. Hivi polisi wana kazi gani? Polisi leo siku ya pili wamepewa jukumu la kukamata wewe mshenzi. Mpaka sasa hivi hawajakukamata. Hivi wana akili kweli hawa? Wanakula mishahara ya bure tu. Wamekaa na jaziana matumbo, wanafanya maisha yao tu kizembezembe tu, kishenzi tu. Mimi nakwambia hivi. Kama serikali wameshindwa kukamata, polisi nimewapa kazi ya kukamata wameshindwa. Mimi chini ya pua, Aruatani, Mwamba, Mwinyi na kukamata mwenye mshenzi umejileta mwenyewe. Mbwa kasoro mkia.
Samahani mzee. Kilichonileta sio kugombana na wewe, bali nimemfuata Sesi. Kwa sababu nimesikia kwamba ana mimba. Afu mimba yenyewe amesema ni ya kwangu. Wakati ni kitu ambacho hakijawahi kuwezekana hata siku moja. Kwa hiyo nimemfuata ili anieleze kiundani zaidi, kwa sababu sio hiyo mimba imetokea wapi.
Amka kimya mbwa, kaa kimya. Nani asiyejua kijijini hapa? Nani asiyejua vitongoji na mitaa yote wanajua kwamba wewe ndio umemharibu mwanangu. Umempa mimba mwanangu. Unajifanya wewe ni rafiki yake mzuri. Unajifanya unampenda kumbe mshenzi mmoja wewe. Eh? Hivi unajua mimi nagharamika kiasi gani kwa Sesi? Unajua Sesi nahangaika mimi kiasi gani kumsomesha? Unajua natoa wapi ya kumlipia ada? Unajua nahangaika kiasi gani? Nafanya kazi gani mpaka kulipa ada? Wewe mshenzi nini? Sasa nakwambia hivi, umejileta mwenyewe kwenye mikono yangu. Aruata ni simba, eh? Simba dume. Dume ambalo hatishiki wala tingishiki na chochote kile. Chini ya pua, aka zombie vampire. Na ukamata mwenyewe mbwa.
Ina maana Baba Nyangeta, kweli unataka kuondoka bila kuichoma choma?
Mama, Kila muda tuwe tunachomana chomana nyoko kweli. Hivi tutaweza haya maisha? Tumekesha pamoja, umenilalia wewe mwili wako huu, unihurumii mimi kimwili kila siku kinaendelea kuisha tu mama. Eh? We ni richibonge, ukinilalia mimi naamka nimechoka mama yangu. Nihurumie basi nikafanya majukumu ya serikali nyoko. Mbona unanibana mama yangu?
Asa baba Nyangeta, si tungeingia ndani ukaichoma kidogo, maana mimi mwili wangu wote uko tayari kwa ajili ya kuchomwa chomwa na wewe.
Mama Nyangeta, najua una vitu vyangu mama. Lakini sasa hili ni jukumu la serikali. Kila muda mama kwetu tutakaa tunachomana tu mama. Una vitu vyangu, una mwili wangu, vitu vya Harmonize najua. Lakini nyoko, sio kila muda mama. Niache basi eti. Hmm?
Kimya cha moyo wangu kina siri nzito, kilio kisicho sauti, machozi ya ndani, upepo wavuma pole ukibeba tabasamu.
Hey, we baba Nyangeta, kwa hiyo ndo unaondoka nyoko? Baba Nyangeta. Ah!
Kimya cha moyo wangu kina siri nzito, kilio kisicho sauti, machozi ya ndani, upepo wavuma pole ukibeba tabasamu lililopotea. Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika, la nahisi violini inatoa mlio wa maumivu kama moyo wangu ulivyovunjika. Kimya changu kina siri nzito.
Wewe Sesi. Sesi. Una shida gani? Mbona umejinamia alafu unalia? Una nini?
Baba, nakuchukia. Nakuchukia, tena nakuchukia. Yaani umeharibu maisha yangu. Umeharibu ndoto zangu kabisa. Yaani sijui tena kama nitaendelea na shule. Maana wewe ndio chanzo cha yote haya. Lakini bado umeona haitoshi. Umeenda kumsingizia mtoto wa watu hii mimba, wakati hajui chochote kuhusu hii mimba. Nakuchukia sana baba.
Na niambiaje wewe mshenzi wewe? Unaongea nini hapo? Hata ukinichukia nakusaidia nini? Ah, unanichukia nile basi. Niue. Mshenzi nini? Hivyo una akili? Mimi ni baba yako na sio baba yako tu. Unaelewa upande wa pili mimi ni nani? Wewe vipi? Haya. Kwa mfano umejifungua, utamchukia mwanao au utampenda? Lazima umpende. Na kama utampenda mwanao ni sawa, huwezi kunichukia mimi. Mimi ni baba yake. Mshenzi. Na kuhusu hiyo Bravo, hatanyia ndoo. Hatanyia ndoo. Mpaka ikiwezekana nafia huko huko mshenzi. Na nitahakikisha naambia wale maaskari wasimtoe. Kwa sababu yeye kataka mwenyewe. Mtoto kalilia wembe na kaupata. Amesimama na wewe, anatengeneza urafiki. Ulitegemea nini? Kwamba nikuruhusu nitaje? Wakati kuna mbugira mbugira wapo tu, hawana kazi yoyote. Na hata hivyo nimemsaidia kwenda huko jela, hatatoka akili imekaa sawa, pengine anaweza kawa hata askari. Jinga ni. Alafu wewe usirudie kuniambia upuzi kama huo. Usirudie kuniambia mimi unanichukia mshenzi wewe. Nitakuja nikupiga nikubomoe kichwa. Wewe vipi? Alafu nimebadilisha. Unajua mwanangu, mimi kukuchukia sio vizuri. Kwa sababu wewe ni mama mtarajiwa. Umenielewa? Umefanya kazi ngumu ambayo mama yako ameshindwa kuifanya. Anakula tu, anakunya, hana faida yoyote humu ndani. Ila wewe moja tu umejitahidi. Dadadeki. Sasa leo nakununulia chips. Umeelewa? Sema chips. Kuna mtu mmoja nimeona kafungua kibanda cha chips. Nitakuwa nakununulia mwanangu nakula, eh? Umeelewa? Umeelewa? Ah, ndani, ndani, ndani. Inabidi huyu ndio natafuta jinsi ya kumbembeleza bembeleza. Kama nikiendelea kujifanya ninalopoka, nina miasira, anaweza akachenja kanitaja. Japokuwa anaogopa kufa, ila nitamnunulia chips. Chips, chips mayai. Au basi. Na sasa.
Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika, la nahisi violini inatoa mlio wa maumivu kama moyo wangu ulivyovunjika. Kimya Changu.
Kwa kweli jambo hili limeniumiza sana mwalimu, maana umekuwa msaada mkubwa sana kwangu, na mpaka sasa bado nategemea sana msaada wako. Wewe mwenyewe unaona mpaka leo bado sijajua hatima ya binti yangu, halafu leo unakuja kuniambia una safari, unaenda kuongeza masomo. Kama kweli ng'ombe wa maskini azai. Leo naona ndoto za mwanangu zinaenda kupotea kabisa, maana sijaona mwalimu mwingine anaweza kunisaidia kama wewe.
Pole sana Nyaso, najua jambo hili linakuumiza sana, lakini mimi nikutoe hofu, kila kitu kitakuwa sawa. Kuhusu swala la Sesi kurudi shule, na hakika atarudi. Maombi yake nishawakilisha, yapo kwenye uongozi, na kuna mwalimu mmoja ambaye namuamini sana, nimemwachia hilo jukumu. Naamini atalitenda vile inavyotakiwa na atakuwa na wewe bega kwa bega. Sawa? Kwa usiwe na wasiwasi. Mimi naondoka, naenda kuongeza elimu, ila nitarudi.
Sawa, nitashukuru sana mwalimu, lakini pia nakuombea huko uendako, sitosahau.
Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika, la nahisi violini inatoa mlio wa maumivu kama moyo wangu ulivyovunjika. Kimya changu kina siri nzito ya upweke usiokuwa na mwisho.
Nini nyoko mura eh?
Ila nawe baba Nyangeta bwana, kidogo tu hivyo usharuka na ngumi.
Unajua kabisa mwenzio bado zimo kiunoni, halafu nantekenya tekenya nyoko. Nimetoka kazini, majukumu ya serikali yamenivuruga. Tumeenda kumtafuta yule swaro mpiga mimba mtoto wa mama Sesi, hatujamkamata.
Ila baba Nyangeta, tukienda ndani tutaichoma choma mura. Yaani ukiichoma choma akili yako itakaa sawa, na huyo mtuhumiwa unamkamata mara moja.
Mama Nyangeta nyoko, hapo tu ndo wagu unanikosha. Unaponiambia niingie ndani nichome chome ndo nikae sawa, najisikia amani sana moyoni mama. Choma ndani mama. Amang'ana gasari kirobo menobo kema.
Usijali nyoko.
Yaani huyu. Habari yako nyoko?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Hujambo?
Sijambo.
Unaweza ukatuambia unaitwa nani?
Naitwa Dave.
Tulikuwa tunamtafuta dogo mmoja anaitwa Bravo. Sijui utakuwa unamfahamu.
Hapana. Bravo simjui. Samani. Kwani mnaweza mkaniambia alifanya kosa gani mpaka mnamtafuta?
Sasa umeshasema umjui. Unataka ujue kosa alilolifanya ili ufanyeje?
Au ni wewe tukukamate tukupeleke ukatusaidie kumfahamu huyo Bravo?
Hapana. Ni shobo zangu tu. Kamdomo.
Bravo, naomba uniambie ukweli bila kunificha. Unafahamu nini kuhusu mimba ya Sesi?
Sesi ana mimba? Mbona mimi sijui chochote kile hapo? Na mbona Sesi hakuniambia?
Ndiyo, Sesi ana mimba. Na wewe inasemekana hiyo mimba ni ya kwako. Sasa mdogo wangu, naomba uniambie ukweli ili nitafute namna ya kukusaidia. La sivyo utaenda jela.
Mimi Bravo nimpe mimba Sesi? Kumpa mimba hiyo huu?
Uko chini ya ulinzi. Usijaribu kutikisa hata kalio, maana nitakuramba shaba nyoko. Afande, kamata huyo.
Ama kweli kijana, unaenda kuozea jela. Kwanza una makosa mawili: kubebesha mimba mwanafunzi na kuidanganya serikali. Tumekutana na wewe pale njiani, tukakuuliza kuhusu Bravo, ukasema haumjui. Kumbe Bravo ndo wewe. Sasa tulikuwa tunajua kwamba wewe ndo muhusika toka zamani. Sema tulikuwa tumekukaushia tu. Sasa leo tumekukamata.
Askari, kamata tuondoke naye bana.
Jamani, sio kweli. Mdogo wangu anamsingizia tu. Maana namjua hanaga hayo mambo. Naomba mmuache. Ni uongo.
Afande, mchukue tuondoke, maneno mengi ni ugonjwa nyoko.
Sijafanya kweli mimi.